Huku serikali kupitia Wizara ya Elimu ikiweka mikakati ya kuwasaidia wanafunzi wa darasa la 10 kuelewa CBE haswa kidijitali, shule nyingi kote nchini bado hazijapokea kompyuta licha ya dhamira ya serikali ya kuanzisha vituo vya ICT ambavyo vinatoa huduma ya intaneti bila malipo katika maeneo bunge tofauti nchini. Katika shule ya upili ya Minyenya, kaunti ya Migori, jamii imechukua hatua ya kuziba pengo hili kwa kutoa kompyuta kwa taasisi hiyo. Hatua hiyo inalenga kuwawezesha wanafunzi na ujuzi muhimu wa teknolojia ya habari na kuimarisha ujuzi wa kidijitali. Mwanahabari wetu Bernard Ojwang na mengi zaidi.
Katika shule ya upili ya Minyenya, kaunti ya Migori, jamii ya eneo hilo limechukua hatua ya kuziba pengo hili kwa kutoa kompyuta kwa taasisi hiyo. Hatua hiyo inalenga kuwezesha wanafunzi na ujuzi muhimu wa kiteknolojia na kuimarisha ujuzi wao kidijitali.
So it means they must take computers, they must take ICT as a compulsory subject. So we were really worried. But again, we had shared with the board, and it began last year that we were to get this, only that it has taken time. But we knew that we will get at some point.
Most of these students are totally blank when it comes to matters technology. So we decided to find a way to bridge in the gap so that they are informed about technology, the usage.
We were worried when we saw grade 10 coming in, and because we were also aware that they are going to take ICT, and our worry was that how will they conduct their practical part of it, because theory was to be done in class, because the computer gadgets were not available.
Accessing their materials and even getting them to understand what ICT is all about and computer, we had to use our phones to do some research and to bring those issues.
We want to plead with other stakeholders who are in a position to help the school, and not only Minyenya, but all the schools within North Kamagambo to have the same program.
Rufaa hiyo inaangazia hitaji linalokuwa la ushirikiano kati ya serikali na jamii ili kukuza ujumuishaji wa kidijitali na kuwatayarisha wanafunzi kwa mustakabali unaoendeleshwa na teknolojia. Na kwa sasa wanaomba serikali kuingilia kati na kuhakikisha kwamba vituo kama hivi vimeweza kujengwa katika maeneo bunge tofauti tofauti kama njia moja ya kuwasaidia wanafunzi. Bernard Ojwang, NTV Mashinani, katika jimbo la Migori.
Asante sana Bernard Ojwang kutoka maeneo hayo ya Migori. Basi.